Na kaimu baada ya Mtagwaba kustaafu. Hawa ni staff wa idara hii.
Na nyie mko hapa masaa yote
Tuko
ndio mnafanya kazi za kila siku?
Yeah.
Tuna maafisa wa mifugo wangapi kwenye jimbo hili?
Kwenye kata nani wilaya nzima
Kwenye jimbo langu wako kwenye kata ngapi?
wako kwenye kata tatu,
Wapi na
wako Mkome, mmoja kwa Mkome, mmoja hapa Nzera na Kaimu na Rwezera na Kakubira,
Zero.
Magakobila.
waliobaki Wakiliwe kwenye kata.
Huko Rubanga wapi huko hamna.
Kuna Majige.
Rubanga yupo.
Lubanga
Yupo Majige.
Bugarama.
Bugalama yupo.
ndio yupo Majige huyo.
Majige.
Na nyie mko wangapi?
Tuko wanne, yaani sisi na bosi wetu tuko watatu.
Sisi na
Na yeye yuko wapi?
Amesafiri kikazi.
Msafiri kazi. Mkurugenzi, na taarifa? Afisa
Yupo
mna taarifa.
Zipo
Mnafanya vizuri kwenye mifugo eh?
Tunafanya vizuri.
wananchi ndio wenye kutuelezea.
Hebu niambie mnafanyaje vizuri?
Mojawapo ni kutoa huduma za kielimu, ushauri na matibabu pale inapobidi.
Basi mna mpango gani sasa, kwa sababu sisi sasa hivi tayari tumeshakuwa halmashauri huko. Kwa nini mna mpango gani wa kuanzisha mnada? Sasa sisi huku tunafuga sana ng'ombe kila kata na wanasafisha kupeleka Kasama, na nyie wataalamu mpo hapa, kutoka hapa kwenda Kasama kwa mguu ni karibu kilomita 100, si ndio?
Ni mbali, ni mbali.
Kwa nini tusiwe na mnada wa kwetu? Na nyie mko hapa hapa kila siku, mna shida ya eneo
Changamoto kwanza ni eneo kama unavyosema.
kweli?
Bugarama pale tulikuwa na mpango huo, tulishaweka hata kwenye kamati, tumeshaupitisha kwenye kamati za fedha kujadili pale, lakini changamoto ikaja pale, eneo ni la mtu, tunahitaji kufikia.
Sasa wewe nijibu tu, mna shida ya eneo?
Tukipata eneo sisi hatuna shida.
Tukiwapa eneo mnachukua muda gani kuanzisha mnada?
Ni mchakato mfupi tu, tunapitisha kwenye vikao, inajadiliwa, inapitishwa.
Sasa sikiliza, si unaona pale Nyanza hatutapapima pote kwa sasa, tunapima upande mmoja, si ndio? Huu upande mwingine huu mwambie mkurugenzi akakuonyesha eneo.
Safi kabisa.
Mwambie tu mkurugenzi, mimi nimesema akuonyeshe eneo. Ile eneo tunalopima sasa hivi sana, tutaanza upande mmoja, huko kwingine huko tuanzishe mnada.
Ni sahihi.
Inatokaje ng'ombe huku inapelekwa mpaka Kasama? Na nyie maafisa mko tu hapa tena vijana, sio hata wazee kwamba akili zimeshachoka.
Na mapato yanaenda halmashauri nyingine manake.
Yaani sisi tunafuga ng'ombe, mapato yanaenda Geita, halafu tunapataje hela?
Changamoto.
Sikatolo mnaona tunavyoingiza, eneo liko pale, wala hamnunui wala halina mjadala.
Ndio.
Mimi nimeshakueleza liko pale, ni kiasi cha kusema ukubwa mkakatiwe, tuanzishe mnada, tukusanye hela. Idara yenu na nyewe ikiwa ina contribute kwenye halmashauri mnajisikiaje? Sio tu kila siku nyewe ni wa kuleta makaratasi kusomesha watu makaratasi.
Ni safi kabisa.
Nadhani tumeelewana eh?
Ndio.
Na muwepo ofisini na muhamie.
Sawa kabisa.
Ninawaomba tena muhamie.
Sawa sawa.
Mkileta mchezo nitawauzia kicheche na wajua wote wanaoenda Geita. Hatuzuii kwenda Geita, lakini sio kila siku.
Kweli.
Sawa.
Yaani wewe ujanja wa kuhamisha gari kupeleka kuficha kule, yaani wa kizamani. Mimi jana niliwaambia najua staili zote za vita. Kwa hiyo mimi nawashauri muendelee vizuri, angalau hao wako wanne, umekuta mmoja haipo, sio timu nzima haipo.
Timu nzima.
Mlango umefungwa, watu hawapo, au mmepigiana simu?
Hapana.
Haya, twende tena sasa.
Tulikuwepo hapa.
Tunashukuru.
Asante.
Karibuni tena.